Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika mahojiano na mashabiki wa soka wa Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo unaopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dabi hii ya Kariakoo katika dimba la Lupaso. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ni naye Brian, ambaye tunazungumza na mashabiki wa soka ambao wapo nje ya uwanja wakielekea kuelekea kwenye mchezo huo, na mchezo huo utakaopigwa hapo baadaye baadaye kidogo majira ya saa 11 kamili za alasiri. Na hii leo tunatarajia kuona mchezo utakao mkubwa na wa aina yake, maana vikosi vyote viwili vya Simba na Yanga viko imara kwelikweli. Hapa tunazungumzia hasa katika michuano ile ya nje ya nchi, kwa maana ya michuano ya Kafu. Tumeshuhudia Simba Sports Club wakiwa katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Young Africans naye akiwa katika hatua hiyo hiyo ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia usisahau kwamba timu zote mbili hizi zimefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya Simba Sports Club akimfunga Ihefu huku Young Africans akimfunga Geita Gold, na kila timu ikifanya wonders kwelikweli katika michezo yao ambayo ama hakika imewapa nafasi ya kusonga mbele ya hatua ya nusu fainali, ambapo huko sasa wataenda kukutana, Simba ataenda kukutana na Azam FC, lakini Young Africans ataenda kukutana na Singida Big Stars. Moja kwa moja tupo katika uwanja wa Mkapa, tunazungumzia na mashabiki wa soka kuhusiana na mchezo huu wa leo wa dabi ya Kariakoo. Ipi mitazamo yao mashabiki hao wa soka? Ungana nami, unaweza ukatufollow Instagram kwa Bongo5, Instagram yangu binafsi ni Fumo 255, YouTube tu subscribe hapo kwa jina la Bongo5. Okay, tunazungumzia sasa kuhusiana na kikosi kizima cha Simba. Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, ujio wake nadhani umeonekana magoli 10 mpaka hivi sasa.
Saido ni mtoto wetu. Saido baada ya ujio wake alikuwa kwetu sisi. Kwa sidhani kama anaweza kuleta usumbufu mbele yetu. Tumemlea sisi, tunamjua sisi. Saido kila kitu atakachokifanya sisi tunakijua. Kashashinda mazoezini huko na wakina Shua Boy, wakina nani, kwa wanajua jinsi ya kumkaba. Kwa sidhani kama atakuwa na madhara sana kwa upande wa Yanga. Hawezi kuwa na madhara sana Saido.
Hebu tupe nafasi kidogo, nimemsikia jamaa hapa anaizungumzia Yanga yake vizuri sana. Wewe una Saido Ntibazonkiza, una Jean Baleke, una Moses Phiri na wachezaji wengine wengi kama kina Chama. Unazungumziaje kikosi chako?
Kikosi changu mimi kiko vizuri. Blaza, robo ya klabu bingwa Afrika sio mchezo, sio mchezo. Kile kikosi kingekuwa sio poa, oh beki wa bovu, sio Onyango anachoma. Klabu bingwa robo sio mchezo, sio kitu cha mchezo blaza. Sisi tumefuzu tukiwa bado tuna mechi mkononi. Mechi ya Simba na Yanga, na ndio maana asilimia kubwa ya ubora wa vikosi na nini hauzungumzwi kwenye dabi. Dabi ni mbinu, mipango, hesabu na hivyo vyote vinatumika kwenye dabi. Kama una kumbukumbu ya soka, Simba tumeshawahi enda kucheza game Songea na Majimaji, kipindi kile Majimaji wanashuka daraja. Uchumi umeyumba. Wakina Shabalala, wakina Kapombe nini wanaomba lift Super Feo. Wanakuja hapa unga unga mwana, wao ndo wako na manji hela ya kutosha. Tuliwatafuna humo ndani. Walikaa. Yeye mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo sijui ukuta wa chuma, sijui nini. Shirikisho. Shirikisho ukuta wa chuma. Ukuta wa chuma shirikisho. Hivi vitu havipo, ni maneno tu mbwembwe hizo. Sasa wewe subiri leo. Subiri combination ya Chama na Saido pale mbele. Watasema hawa kuna muuni huyu hapa nyuma hapa kati. Putin. Kuna Inonga baba, leo kutetema hamna. Leo kutetema hamna. Mimi nakupa hiyo mwamba. Mbona mambo yanaeleweka kabisa hayo? Eh? Wewe ni mtangazaji sijui, lakini unavyoonekana lazima ni mwana Simba. Lazima. Huwezi kutafuta pressure. Huwezi kutafuta pressure. Mwili huu mtafute pressure. Nakupa miaka miwili. Mimi nakuwa bonge. Mimi nakuwa bonge. Huyu kunenepa asahau.
Lakini wanaonekana wako vizuri.
Sijakataa. Na ndio maana hii ni dabi kubwa. Unavyoambiwa ligi ni ya 5 Afrika. Sio yani, sio kwa bra bra, ina maana ni pamoja na ubora wa hizi klabu zote. Sijakataa kuwa yeye sio bora, na ndio maana mimi kisoka sijatoa 100% kwamba nashinda. Wao ni wazuri, vilabu vyetu ni vizuri, na ndio maana vyote viko robo. Umeona eh? Viko robo, na ndio maana kwenye renki Tuko namba 5, ina maana sisi ni bora, pia na wao ni bora, haijawahi tokea. Umeona? Kwa mimi naingia kwa kumheshimu. Sichukulii, ndio maana sijatoa mbwembwe nyingi, oh sijui wale ukuta wa chuma sijui na nini. Watu wanaendaga majeruhi karibia mwaka. Ungekuwa wa chuma sio ungekuwa waendi. Shughuli ndani humo, lupaso.
Wana furaha yetu tusherehekee ubingwa wetu wa kumfunga mtani. Hiyo ndio furaha yetu. Hatuwezi kusherehekea ubingwa bila kumfunga mtani.
Bwana, shukrani jamani.
Asante, asante sana.
Haina noma.
Mwanangu vipi?
Unyama.
Uko fresh?
Mia mia.
Mbona wewe sweba yako ni Young Africans, wewe ni Simba. Hii inaashiria kitu gani?
Hii ndo maana halisi ya watani. Sisi ni watani. Utani kwanza lazima muwe marafiki ndo mnakuwa watani. Kwa hiyo sisi ni maswaiba.
Ndio. Wewe umelipokeaje hilo?
Ah, ndio hivyo hivyo kama alivyoeleza kaka mkubwa hapa.
Mmetoka wapi?
Njombe.
Mimi nimekuona ulikuwa na jezi nyekundu ukabadili ukapiga jezi.
Ah, mna ile Manchester United.
Acha masiara bwana.
Ile Manchester United. Ah, mimi sio mnyama. Mimi sio mnyama, sio mnyama.
Wewe mnyama.
Mimi mwananchi bana.
Swebako wewe unamjua vizuri. Pengine ni shabiki wa timu gani?
Huyu ni mwananchi mwenye asili ya unyama, ni mnyama mwananchi. Namjua huyu, angalia goli la Baleke leo kama hatasimama. Na kane jirani napoishia laini hapa hivi mnyama hapa, ndugu zetu hawa. Ndugu zetu. Angalia akipiga goli Baleke anainuka huyu.
Ah, pia naye atatetema. Atatetema lazima, lazima, lazima.
Safi sana. Tunaelekea kwa mchezo wa leo. Bila shaka timu zenu zote ziko imara. Tumeziona mnafanya vizuri sana kwa michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, lakini pia Azam Sports wote mmeingia hatua nusu finali na leo hii mnakutana mkiwa mpo vizuri kabisa uwanjani. Kila kikosi kinaonekana kiko vizuri sana. Unadhani mchezo utakuwa ni wa namna gani?
Mimi nafikiri mchezo utakuwa una burudani kwa namna yake kama ilivyo jadi ya game ya Simba na Yanga. Lazima yani burudani liwe la kutosha, umeona eh? Lakini namna nyingine ya matokeo, mimi ni mwanasoka, so tu mwanachama wa Simba, pia ni mwanasoka. Game ni ngumu, of course, game ni ngumu. Siwezi nikasema moja kwa moja tunashinda wanashinda. Ila yoyote atakayefanya kama ambavyo inatakiwa, maelekezo aliyopeana na nini nini, ndo atakayepata matokeo, japo asilimia kubwa mimi naona sare.
Sana. Wewe mchezo unautazamaje? Ukiangalia timu zote mbili zinaonekana ziko vizuri sana. Wewe mchezo unautazamaje?
Sasa shughuli ni ile ile. Miaka 5 hawajatufunga. Na huu tunaenda mwaka wa 6 hawaji kutufunga.
Acha masiara.
Kwa maana shughuli ni ile ile. Tulipoishia ndo tunaendeleza pale pale. So hakuna matokeo si matatu, sisi tumekuja kushinda. Tutangaze ubingwa kwao. Yaani leo watupigie makofi wao kwa kutupa pointi zetu 3, tujihakikishie ubingwa.
Upo tayari pengine kumpa mtani wako bingwa leo?
Kivyovyote vile, kwa maana halisi ya watani, hauwezi kufurahia hivyo kumpa ubingwa mwenzio, au yani hata tu kufungwa, mitaa inapoa, mambo yanakuwa magumu. Kwa wakati mwingine nabakiza haya maneno, japo huenda akakimbia, lakini mimi ndo nimempa lift toka Njombe, hawezi kukimbia. Mimi nitaongea njia nzima kilomita 720 mpaka Njombe naongea. Umeona? Kwa acha hizi ni porojo, hajavuka bahari huyu.
Hebu sogea hivi sasa nikuulize swali moja hapa.
Sawa.
Tunaelekea kwa mchezo wa leo. Jean Baleke nadhani unamfahamu.
Ndio namjua.
Unamzungumziaje Baleke kwa moto aliokuwa nao hivi sasa?
Ah, of course. Baleke ni shida na hisi atatupa shida pia. Game mbili tatu alizocheza hapa katikati ameonyesha kitu. Ila sidhani kama ataonyesha kitu pale. Sisi tuna waziri wa ulinzi Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Kwa sidhani kama anaweza akafanya kitu kama alivyofanya huko CF, sijui wapi. Leo ndo ukuta chuma. Hawezi fanya kitu chochote kile. Ila namjua ni mzuri ndio. Ila ni mzuri kwa level yake, sio kwa level yetu sisi.
Na vipi kuhusiana na Chama?
Ah, Chama bwana, Chama ni mchezaji mzuri. Chama hatuwezi kumbeza kwa kitu chochote kile. Chama anajua, lakini anakutana na wanaojua zaidi. Kwa maana saa hawezi kufanya kitu chochote mbele ya Yanga. Yaani ukizungumzia Chama tuna Aziz Ki, tuna Mdasili, tuna Khalid Aucho, Dokta Mpira. Chama wapi atafanya nini mbele yao watu? Kwa maana game itakuwa sawa nzuri tafu, lakini ndio hivyo, mwananchi lazima tutoke na pointi 3 muhimu leo.
Subiri kidogo. Assalamu alaikum shwangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Hali nzuri tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi somo shehe?
Somo inaendelea vizuri, leo 25 tena tunamaliza maliza yeye.
Tunaelekea Naam shehe, tunaelekea kwenye mchezo wa leo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga.
Tunajiandaa kwa ajili ya sikukuu.
Sijui kwanza shehe wangu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki bwana. Tena natoka visiwani Zanzibar, tena vijijini pwani mchangani.
Wa Yanga. Ah, Naam, mashallah. Tunaelekea kwenye mchezo huu. Hebu niambie mtazamo wako kwa uzoefu wako. Wewe ni mkongwe sana, pengine umeanza kuishabikia Yanga kwa muda mrefu. Una utazamaji mchezo huu na pengine matarajio yako ni yapi?
Ni kweli mimi nimeshabikia Yanga toka mtoto mdogo kabisa, hata sijui tofauti ya Yanga toka kipindi cha kina Sane Manara, Kitwana Manara, Gibson Sembuli, Abrahamani Juma na wengineo. Mtabiri wa leo kama kawaida, mnyama anachinjwa 2-1 au 1. Kwa ufupi Simba atazidiwa kwa goli 1, ikiwa 2-1 au 1, lakini Simba leo hana lake hana chake, arudi nyumbani tu asubiri aje amalizwe na Casablanca.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba Simba leo anafungwa pengine hata goli 2-1 ama 1-0, kwa sababu timu zote mbili zinaonekana ziko vizuri sana msimu huu?
Kwa kweli na uzoefu wa kutabiri, si mara moja wala mbili wala tatu. Na watu walikuwa mwanzo wanafikiri labda nashiriki mambo ya ushirikina. Mimi sipendi ushirikina, isipokuwa nakaa nafikiri kwenye kichwa na moyo, halafu ndo natoa kwenye ulimi. Kwa vyovyote, hata mfano wengine wanachukulia mfano kunyesha kwa mvua, Yanga kushindwa, si sahihi. Nitakupa mfano Simba ilipocheza na Yanga Mwanza, nilikuweko kule, nikatoka na kwenda kunywa kahawa, mwanangu akanipigia simu, baba, mvua vipi? Iko huko iko. Vipi Yanga? Naambia Yanga anaipiga tu Simba. Nilipokwenda kunywa kahawa hivyo hivyo, nikamwambia anapiga Simba, na kweli ilipigwa Simba 1-0, aliyefunga yule kijana ambaye hajatulia, Fei Toto.
Na pengine sio wangu, kwa namna unavyosema, ikitokea matokeo sio hivyo unavyosema, na wewe umeshazoea kuamini kwamba unachokitabiri ama unachokiafiki kichwani mwako huwa asilimia kubwa kinakuwa kweli. Ikitokea sio hivyo, huwezi kwamba utawatengenezea maswali watu wengine kwamba kumbe yule tulikuwa tunamwamini, lakini leo hii mbona matokeo kama alivyosema yamekuwa vice versa, pengine Yanga ndo kafungwa.
Bwana, hiyo mimi sentence hiyo sikubaliani nayo. Penye matokeo Mwenyezi Mungu anayejua, siri ya mambo anajua Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo, lakini kwa uzoefu wangu na ninavyojaribu kutoa utabiri au kutoa kauli hizi, na hizi sio natoa mimi. Unajua sisi hatuna uwezo ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo labda hilo ananiambia sema. Kwa hivyo mimi naamini kwamba Simba atapigwa 2-1, atazidiwa kwa 1. Yakatokea mengine tena ni kuratiwahi tu, lakini ukweli uhalisia mimi bado na msimamo huo na mategemeo hayo.
Kuna watu muda huu wanabashiri na pengine wakisikia maneno yako na namna unavyojiamini unawatengenezea nafasi kubwa ya kuliekea dau lile nono Young Africans, kwa sababu umesema kwamba Young Africans anashinda goli 2-1 na umekuwa mzoefu katika maneno yako. Kuna watu wanabashiri muda huu, ikitokea wameliwa huenda wakalalamika sana na nafsi zao zikajikunja.
Mimi kwanza suala la kuwekeana madau kwenye nafsi yangu sipendi. Yaani inakuwa kama kamari. Kwa hivyo mimi sifurahi hilo, isipokuwa alokuwa mshabiki kama mimi na mpenzi na mwanachama huwa nasema tu, na mtu akaniambia kidambe sipendi. Kwa hivyo wao wanafanya hivyo, wao wanafanya mambo yao tu. Kwa hivyo siko pamoja nao mimi, isipokuwa na msimamo wangu ule ule kwamba penye uhai na majaliwa, kwa mtizamo wa inshallah, inshallah, inshallah Simba leo analala.
Simba leo analala.
Simba leo analala. Yaani leo futari yangu leo ni Simba kufungwa na Yanga. Na kuanzia leo ndio najiandaa na sikukuu yangu ya Eid Fitri, Simba kufungwa na Yanga.
Wangu naam.
Na ndio najianza kujiprepare from now and here na today.
Okay, unatokea Zanzibar, pengine hivi sasa kabla hujatoka Zanzibar kuja kwenye uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, kuna sehemu ambako umefikia kwa maana ya familia, alafu ndo ukaja hapa, ama umetokea moja kwa moja Zanzibar na kuja?
Kwanza mimi na tabia mara nyingi nakuja mpira ni direct. Isipokuwa jana nilianzia jana, kuna mtoto wangu yuko sehemu fulani, sitaki nipataje, kaja JKT nija kumtembelea tu, na ndo baadaye ndo nikaja hapa. Lakini mara nyingi huwa nakuja kwa ajili ya mpira, na si peke yangu, mimi nakuja na familia yangu, rafiki zangu tunakuwa wengi, hata mke wangu, hata mtoto wangu. Ningekuonesha hapa makadi ya ATM nayo mengi sana, unaona, kwa sababu jua kwamba mimi nakuja kikweli kweli nyingi sana. Lakini bahati mbaya mara hii niko peke yangu. Mmoja kati ule mwenzangu kindakindaki alipata mtihani wa kuumwa na tumbo.
Nimeuliza hivi kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu sana. Wewe unaamini 100% Young Africans anashinda, lakini mpira una matokeo ya ajabu sana. Huenda ikatokea la kutokea ambalo wao kulitarajia. Tumeona watu wakipata pressure, watu wakianguka uwanjani, wakizimia. Nikaona niulize, pengine ikitokea la kutokea kama umetoka moja kwa moja Zanzibar mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa ama
Yangu swala lako zuri, nataka nikwambie mimi sibabaiki na hayo. Kama ningebabaika hayo, ningebabaika Yanga walipocheza na Coastal uwanja Arusha kule Yes, bahati mbaya ile mechi ilikuweko mimi, mke wangu, mwanangu, rafiki yangu, hali kadhalika tuko uwanjani na mambo hayo.
Mechi ilikuwa ngumu sana hiyo.
Nikaambia pale leo si nani Coastal yule akitaka astaki anapigwa na anafungwa. Na ni kweli, pamoja na kwamba matokeo yalikuwa yanakwenda vile, nikamwambia pale Yanga leo ni ushindi wake. Alipotoka sare nilipoambia zaidi Yanga aliporejesha goli. Alipoingia yule mtoto nikasema pale Coastal imekwisha. Kwenye penalty anatoka taratibu tena mbele ya mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa nani Malima, pamoja na alikuwa waziri wetu ndugu yetu sitaki nimtaje, yani Watanga wote na washabiki wa Simba wote isipokuwa labda siku ile alikuwa anatuambia heri Geita tu. Kwa hivyo mimi siteteruki kwamba imefungwa ndio nipate pressure nipate nini. Hapana, upezi wangu mimi sio upezi ule wa kujiumiza, upezi wangu wa utulivu na amani.
Wewe ni Young Africans, ndani ya familia yako hali ipoje? Maana lazima kutakuwa kuna Simba.
Swala zuri katika familia yangu wote Yanga isipokuwa ni mwanangu mmoja tu anaitwa Simai Shame Simai, mimi ni Shame Simai. Halafu kamchukua na mwanae mmoja mwanamke anaitwa Hadhru. Lakini mimi wake zangu, familia yangu, mama yangu, watoto, yani wote walobaki ni Yanga damu. Tena hivi anajua mama yangu mzazi kwamba niko huko, na ananiambia sasa, baba huenda akina mpirani. Sio hiyo, najulikana kwa ufupi kwamba mimi kicheza Yanga mara nyingi nakuja Dar es Salaam. Yes, ni kama vile tunafuatia Arusha, Mwanza. Arusha nimeenda mara mbili, Mwanza mara moja. Yes.
Shukrani shehe wangu.
Na mimi nafurahi zaidi.
Nitakuwepo, nitasikiliza ubashiri wako kama ulivyobashiri, kama ulivyotabiri kwamba Young Africans anashinda goli 2-1. Nitakuwepo uwanjani nikisubiria matokeo ya namna hiyo.
Na mimi niko kwenye VPB mara nyingi pale nipo, na kama utabiri chukua namba yangu ya simu uje unitafute, na niko tayari kitachotokea chochote kuja kutoa hitimisho langu.
Basi nitachukua namba yako ya simu dakika 0 tu nikishamalizana na ndugu yangu hapa. Nitachukua namba yako ya simu. Ndugu yangu, habari?
Heri. Salama tu, heri vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaelekea kwenye mchezo wa leo, Young Africans dhidi ya Simba dhidi ya Young Africans, kwa maana Simba ni mwenyeji. Timu zote mbili safari hii inaonekana ziko imara kweli kweli. Wewe unautazamaje mchezo wa leo?
Leo mchezo unaotazama kwa mambo mawili. Tazama mawili kwa maana ipi? Nikiwa na maana ya kwamba ufundi wa makocha pia na ufundi wa makocha, yani kwamba mbinu za makocha na ufundi wa wachezaji ni mmoja mmoja, ndio utaweza kuamua mchezo wa leo. Naam.
Na pengine tunashuhudia Young Africans ikiwa na moja kati ya washambuliaji bora kabisa Fiston Kalala Mayele, lakini upande wa Simba hawako vibaya mno. Tunafahamu kwa hivi sasa Simba wanaye wakina nani. Pengine wewe kwa mtazamo wako tu unamzungumziaje Jean Baleke? Anaogopesha ama ni mchezaji wa kawaida anakutana na timu tu za kawaida?
John Baleke hapo awali hapo nyuma nikimfuatilia katika stori zake alikuwa ni mzuri sana, lakini kakaa miezi 6 bila kucheza. Sasa hivi ndo kwanza anarudi. Yani Baleke anachotaka kukifanya kwamba yeye kuonyesha kwamba yeye ni kwamba yeye yupo katika fomu gani, kwamba ana upinzani na mwenzie mkongo mwenzie yule nani Mayele, au sio bwana? Lakini Baleke hana uzoefu na dabi za Tanzania. Ana pressure sana hapo alipo. Mimi sidhani kama atafanya makubwa sana kwa sababu sisi ukiangalia tuna mabeki bora sasa hivi katika nchi yetu Tanzania. Kuna Baka, umeona bwana, kuna Mamadou Doumbia, au sio bwana? Kuna Jobu, umeona bwana, kuna Mwamnyeto, captain, kaka mkuu, unaona bwana. Kwa hiyo mimi sidhani kama atasumbua sana, umeona. Lakini Mayele mimi namuona kabisa mbali na Musonda namuona mbali kwa sababu Musonda mikimbio yake tu peke yake ni kiashiria tosha kabisa, mchezaji ni hatari sana. Naam.
Na labda swali la mwisho, tunaelekea kwa mchezo wa leo, unaamini kama Young Africans atashinda goli ngapi? Na kama itakuwa ni sare, itakuwa ni sare ya namna gani?
Mara nyingi zaidi michezo kama hii dabi huamuliwa kama nilivyosema, huamuliwa na ufundi wa wachezaji na mchezaji mmoja mmoja pia na mbinu za makocha. Lakini mpaka leo ninavyoona mimi katika kwa tunaenda kwenye mchezo, Yanga Africa wanashinda goli 2-2 Yanga Africa. Umeona? Na kama sare itatoka sare ya bila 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 kufungana.
Na pengine tuma salamu kwa watani zako sasa Simba Sports Club ambao wako mtaani wanafuatilia mchezo wa leo.
Napenda kutuma salamu kwa shabiki, kwa watani zangu wa Simba, niwaambie kabisa kwamba siku ya leo hii wakumbuke kabisa leo ni tarehe 16 mwezi wa 4 siku ya Jumapili. Wakumbuke before nyuma tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, unaona bwana, na mwezi kama wa leo, na mauya huyu huyu wa leo ndio kitachotokea leo.
Wanatambua kabisa tarehe kama leo ilitokea nini na Mauya alifanya nini siku kama leo. Nizo ndo salamu zangu kwao.
Bwana, shukrani. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Mohamed Almas Kitonka, ni mwenyeji wa Singida, wilaya Iramba, kata Kiomboi.
Shukrani kaka.
Nashukuru sana, asante.